Na mtazamaji, kulingana na ripoti ya shirika la takwimu za kitaifa nchini, idadi ya watu wanaotafuta ajira imekuwa ikiongezeka, lakini nafasi za ajira zinapungua kila uchao.
Naam, kwenye ripoti hiyo ya KNBS watu zaidi ya milioni 9 wakati wa hadi miaka 64 hawajapata ajira kwa muda mrefu.
Nalo shirikisho la waajiri nchini FKE limetabiri kwamba mazingira mabaya ya kiuchumi yatazisukuma kampuni zaidi kushindwa kumudu biashara na hivyo basi kuwafuta kazi wafanyakazi zaidi.
Na Nimrod Taabu anachambua tathmini ya ukosefu wa ajira nchini.
Hali ya uchumi nchini ilikuwa ngumu mwaka uliopita na kusababisha baadhi ya kampuni kufungwa, wafanyikazi wakipoteza kazi na mapato ya serikali na wananchi kupungua maradufu. Kati ya mwaka 2022 na 2024, kampuni 57 zilitangaza kuwa hazina uwezo wa kuendelea na kazi.
Frequent legislative changes, a shrinking market, and a loss of competitiveness. These challenges have strained employers, reduced productivity.
This totality of factors has made it very difficult for employers to maintain the numbers of employees that they had. And I think it's also been in the public domain that more companies than I've talked about have exited this market.
Miongoni mwa sababu ambazo zimesababisha kampuni kuathirika kibiashara ni pamoja na kushindwa kumudu mawimbi ya uchumi unaoyumbayumba, ushuru wa juu na mfumko wa bei.
The employers appeal to the government not to introduce any new taxes that could burden businesses and increase payroll deductions.
Takwimu za KNBS zinaonyesha kuwa idadi ya watu kati ya umri wa miaka 15 na 64 iliongezeka kutoka watu milioni 28.3 mwaka 2021 hadi watu milioni 29 mwaka uliofuatia. Nafasi za ajira zilikuwa kutoka zaidi ya milioni 18 hadi zaidi ya milioni 19. Lakini wasiokuwa na ajira walikuwa milioni 2.7, idadi ambayo iliongezeka hadi milioni 2.9 mwaka 2022. Aidha, asilimia ya watu wasiokuwa na ajira iliongezeka kutoka asilimia 13.3 mwaka 2021 hadi asilimia 13.9 mwaka uliofuatia.
Non-implementation of negotiated agreements, such as return to work formulas, undermines trust and disrupts essential sectors like healthcare and education, amongst others.
Washikadau katika sekta ya ajira sasa wanapigia darubini mwaka huu wa 2025, lakini dalili haionekani kuwa nzuri kwa sasa.